Nadhani kama si kwenda kung'ata ule ulimi, ndo pale zile jitihada za haraka, yani kipa naye kuangalia hivi, naye akatoka mchezoni akajishika, chozi zinaanza kumtoka. Yani kuna namna, yani ni mtu pinzani, lakini akajishika akaona da, nini kimetokea, kuna mtu kaumia.
Kuna mtu kaumia.
Ndo hapo sasa. Nakumbuka ile siku jua hadi ambulance iligoma kuwaka. Yani ule uharaka tap, watu wakaangalia kila kitu kifanyi kazi, lakini mwisho wa siku na tunashukuru Mungu mambo yalienda vizuri na kitu kikawa kiko vizuri zaidi.
Kila kitu hakifanyi kazi.
Kwa hiyo kuna namna ambazo matukio haya huwa yanatokea, na nilimuuliza Mtali kwamba kwenye maisha yako kitu gani ambacho unatamani ama usingependelea mwanao akutane nacho. Akasema nafasi ya kuwa acheze mpira lakini asiwe nafasi ya kucheza golini kwa sababu ya scenario ambazo amekutana nazo, kwa sababu sio tukio la kwanza, kuna tukio lingine kukutana nalo, aligongana na mchezaji na ndio ilikuwa mwisho ule mchezaji, nafikiri kwa msimu wa 2012 13 huko nyuma zamani, mchezo wa ligi kuu akiwa JKT Ruvu, wakati sasa hivi JKT Tanzania.
Ndio. Naam.
Anasema aligongana yule mchezaji pale pale, alivunjika na hakurudi tena uwanjani.
Hii hasa inakuwaga inasababishwa na nini?
Hapana, ni mchezo, yani kama ilivyo ajali zingine, unaweza kuwa unatembea ukajikwaa ukaanguka. Kwa hiyo hata yenyewe inakuaga hivyo. Kuna matukio yanatokea, hujadhamiria yanatokea. Kuna matukio mengine yanatokea, kuna mwingine amedhamiria na kabisa anakwenda kukanyaga, lakini baada ya tukio, kwa sababu ni damu imeshachemka, watu wanacheza.
Ndio.
Nakumbuka sisi tulikuwa tunacheza, jamaa upande huu baba, upande huu mtoto. Kuna vitu vinaitwa tackling.
Naam.
Sawa? Kuna mtu unaona slide anaenda kucheza ule mpira, ndicho kitu ambacho kilitokea, mtoto kwa baba. Baba alimchukua mtoto pa, afu akaamka akamwambia huu ni mpira, tulikuwa timu pinzani, simama. Kwa hiyo kuna vitu vinatokea. Hata Shele Yangi juzi Ulaya iko Everton akacheza na mtoto wake, baba anacheza na mwanae, lakini baba akafanikiwa kupata matokeo mazuri.
Ndio. Ushindi.
Scenario nyingine imewahi kutokea na timu ya taifa ya Kameruni, alifariki mchezaji uwanjani. Nafikiri kwa fainali za kombe la dunia zile. Wakati wanakwenda alikuwa ni Fao kama sijakosea, ni jina linanitoka, kuna wakati linanitokaga sana.
Naam.
Wakati wanakwenda kushambulia, jamaa kanamwambia mwenzie, bana, tunatakiwa tupambane. Huu ni wakati wetu, tunakwenda tukapambane. Kwa wakaenda kwenye ile kona wakacheza, anarudi anamwambia hakikisha mwanangu unapambana.
Unapambana.
Yani ile scenario, kuna vitu mtu akiwa anasimuliwa anasema da, yani anakwambia kumbe ndio hivyo anakuaga. Baadaye jamaa alianguka tu uwanjani pale ghafla, akaanguka wakati wanakimbia, akaanguka uwanjani, watu wote wamekimbia.
Ghafla.
Kwa hiyo ile ndio kwa safari yake ya mwisho pale pale. Amefariki mchezaji wa timu ya taifa ya Kameruni. Kwa hiyo ni matukio ambayo huwa yanatokea, lakini sio ile mara kwa mara. Matukio yanatokeaga haya na vitu, maisha mengine pia yanaendelea kama ambavyo imekuwa kwenye maisha mengine. Na matukio kama haya, kuna nyakati ambazo sisi Kiafrika Afrika mzazi akiona akashuhudia akaona, kuna namna mwanangu ameumia goti, kuna namna huyu amegongana hapa, sitaki mwanangu acheze mpira.
Kuna jamaa anasema yule anaitwa Marc Vivien Foe.
Marc Vivien Foe, yes. Yuko vizuri sana. Asante sana ndugu yangu kwa kunikumbusha. Kwa hiyo ni matukio ambayo yanatokea kiukweli na yako mengi sana kustajabisha. Kuna wakati ukipitia some matukio unaona kweli, ndio maana tunasemaga mpira ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Nyingine.
Yaani usije ukaona mtu anaingia uwanjani ukafanya kukosoa. Yaani, huyu anacheza nini huyu? Mbona hamna kitu hapa? Hapana, yeye huwezi jua kule uwanjani kuna nini, kwa sababu kuna, yani kama ambavyo unaweza unaingia kazini, kuna siku huko off mood kabisa, lakini unatakiwa uwepo kazini na yeye anaingia, anatakiwa acheze.
Huwezi jua. Naam.
Kuna wakati mpira unamkataa, kuna wakati naye pia ana matatizo. Kwa hiyo akiingia uwanjani mara nyingi mashabiki wanaamini, yani wewe una matatizo yako ya kifamilia, una shida zako za kazini, una nini. Kwa hiyo ukienda kuangalia mpira unataka wachezaji watoe zile stress zako.
Zako.
Kwa hiyo mchezaji ana kazi tatu pale uwanjani akiwa kwenye pitch. Kwanza anatafuta ugali kwa ajili ya familia yake pia. Cha pili anatafuta matokeo kwa ajili ya timu.
Team.
Tatu anatakiwa ahakikishe mashabiki wamefurahi.
Licha ya changamoto anazokutana nazo.
Licha ya changamoto anazokutana nazo yeye mchezaji. Ana changamoto nyingi, lakini yeye anatakiwa ahakikishe changamoto za mashabiki wote walioko jukwani ambao wanamtazama kwenye TV. Wengi wanatamani kupata furaha. Unajua kuna vitu vitatu duniani ambavyo kiitikadi wanasema, yani kila mtu na itikadi yake, ile furaha lazima itakuwepo. Soka, chochote kikiingia kwenye upande wa mpira, ujue kinaleta tabasamu sana.
Naam. Sawa. Utabiri wa jana leo unaweza kuja ukafanya kazi.
Utabiri wa jana pia leo inawezekana ukafanya kazi, lakini kazi utafanyikaje? Jana usiku hapa na wakati jana asubuhi tunazungumza, jana usiku pia ikatoka taarifa kwa umma.
Ndio.
Sawa, Samuel Lucas, taarifa kwa umma kwanza ilianza kama ya tetesi, na tulisema hapa sisi kwenye Sports Corner, nikamwambia Marco, ambia bana, kuna taarifa hapa, kocha wa klabu ya soka ya Yanga Sead Ramovic German Machine ameaga rasmi kwenye mazoezi.
Naam. Ndio. Bwana.
Ehe, amefikia makubaliano na klabu ya soka ya Yanga, kila mtu ameshika 50 zake. Sasa tulikuwa tunaulizana imekwaje, imekwaje, lakini baada ya muda mfupi pia ikatoka taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwamba wameachana na kocha huyo na haraka iwezekanavyo wakamtambulisha kocha mpya ambaye yeye alitambulishwa mwezi Januari mwaka huu na klabu ya soka ya Singida mwa Algeria, na wakamtambulisha Singida. Nao asubuhi ya leo wakatoa taarifa, kocha ameondoka bila utaratibu.
Bwana.
Yaani wewe umeoa, unajua umemwacha mke wako nyumbani, lakini unapitia umeoa, unaenda kuangalia kwa jirani, anakuambia nina kadi ya mchango hapa ndugu yangu.
Ehe. Au ulikuwa inawezekana kwa hauna cheti cha ndoa. Alafu kucheki
Kucheki unamwona mke wako ndo anaolewa.
ay.
Umenielewa? Kwa hiyo ndicho ambacho kimetokea.
Bwana. Shindwa huo mfano huo bwana, huo ushindwe bwana. Ah, mali yangu.
Kwa hiyo Hamdi, kocha mwa Algeria ametambulishwa Yanga na leo atasimama kwenye benchi la ufundi. Yanga jana kocha Ramovic alizungumza kuelekea mchezo wa leo.
Ehe.
Lakini leo atasimama kocha mwingine, yeye akiwa na baadhi ya watu ambao wamekuta pale, lakini kocha yule msaidizi alikuwa na Ramovic ameondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga.
Na yeye kaondoka.
Anakwenda wapi?
Mwelekeo wake.
Mwelekeo wake ni upi? Kulikuwa kuna mambo mawili. Moja, inawezekana kuna changamoto ndani ya timu, lakini la pili inawezekana ni pesa pia. Sasa baada ya kuangalia kupitia baadhi ya vyanzo vyetu nikaona kabisa hapa kuna kitu ambacho pengine kimeondoa ni pesa. Sead Ramovic, German Machine amepata ofa na CR Belouizdad kutoka Algeria.
Ndio.
Hao waishie kuja Tanzania wakacheza na Yanga. Yanga nakumbuka ya msimu uliopita ule, Yanga alipigwa 3 kule Algeria. Alipokuja hapa Yanga akapata ushindi magoli 4 na akaenda katika hatua ya robo finali. Alikuwa akikipiga dhidi ya kikosi, akaenda kucheza na Mamelodi Sundowns Masandawana.
Ndio.
Kwa Sidi inaelezwa ameelekea CR Belouizdad na ametengiwa mshahara mrefu sana Sam, milioni 101 sio mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo akaona hapa abu acha tupeane mkono wa kwaheri, lakini pia inasemekana kwamba jamaa wamevunja mkataba, yani wameununua ule mkataba.
Mkataba.
Kwa hiyo inawezekana wamepata faida Yanga.
Sawa. Baitu, wakati tunaendelea na haya, kuna mdau wetu mmoja akasema kwamba mechi ya NBC sawa bana na Mandela uwanja wa Nyamagana Mwanza hiyo mwanzoni mwa miaka 1990, James Tungaraza maarufu kama Boli Zozo sawa bwana Mandela alianguka na kupoteza fahamu baada ya kugongana na mchezaji wa NBC na kukimbizwa Bugando sawa bwana kwa matibabu.
Ndio. Ndio. Na yupo mchezaji mwingine anaitwa nikimkumbuka nitakwambia.
Safi sana. Ndio.
Tanzania pia hapa ishaye kutokea tukio la nafikiri kufariki nadhani kama sijakosea. Yuko hapa, nikimkumbuka nitakwambia.
Sawa.
Ilikuwa miaka ya nyuma kidogo, miaka hiyo hiyo ambayo naizungumzia ndugu yetu hapa.
Miaka 1990 huko.
Miaka hiyo hiyo. Umeona bwana?
Anikumbusha James Tungaraza Boli Zozo.
Hatari sana, hatari sana, hatari sana.
Mimi niliwaambia bwana haya
Wewe Saumu ukumbuki chochote?
Huyu alikuwa na, yani huyu alikuwa bado, huyu alikuwa bado, huyu alikuwa bado.
Ngoja kwanza niongee.
Sema nakumbuka chapati za Tanga tu yeye.
Subiri kwanza.
Kwenye chapati.
Sam kasoma ujumbe miaka ya 90, si ndio? Sasa sina uhakika kama ulikuwa umeshazaliwa.
Mimi
Ndio maana wanasema nikikumbuka nikikumbuka.
wakati huo nilikuwa ndani ya wifi ya kizamani ya analog.
Huyu alikuwa analog, alikuwa bado.
Nilikuwa analog, kwa hiyo miaka ya 90
90 alikuwa bado. Kwa hiyo anasema amemkumbusha mbali sana. Baitu, kuwa mkweli.
amenikumbusha mbali sana. Mpira ni historia. Unajua historia pia wakati mwingine unazipitia, unaona kupitia kwa watu wengine.
Kabisa kabisa.
Na bahati nzuri sana mimi nimebahatika kukaa na baadhi ya watu ambao wamecheza mpira kipindi hicho yeye.
Naam.
Kwa hiyo wanakupa zile story. Kwa hiyo unapopata story, unapewa story, alafu unaingia kwenye mfumo unafuta zile hisia.
Ndio.
Yaani unajikuta huko miaka 1980 unakaa, yani kwa mfano nikimzungumzia Pele hapa, si zamani sasa tukumuona kama anacheza. Lakini nikianza kukupa story ya Pele unakaa unatulia, sema la Pele yuko mtu hatari sana.
Yeye mlianza kufuatilia football wakati wakina Giggs wanacheza.
Bana Pele. Pele. Giggs sasa amekuja kumaliza juzi juzi hapa. Mimi kwa mfano kama mimi nimefuatilia boli, nikawa naangalia nikajikuta yani naipenda Brazil. Timu ya taifa ya Brazil wakati huo samba. Ukisikia pigo inapigwa samba, samba kweli kaka.
Linapigwa pia mvuto unaitumia kutoa mahali.
Baiti.
Kaka hatari sana ilikuwa.
Bana, tukiwa tunaendelea, nimekumbuka jambo moja. Kuna mtu nimemkumbuka alikuwa anaitwa Kenneth Mkapa.
Ndio.
Ushamkumbuka huyo?
Kenneth Mkapa namkumbuka, na sasa hivi ni mtu ambaye anachambua chambua.
Kenneth Mkapa.
Kenneth Mkapa anachambua.
Achana kina Ali Mayai, sio kina nane.
Kenneth Mkapa, yes, nafikiri alikuwa beki. Alikuwa beki white fulani hivi.
Umeona? Wakati huo bwana.
So mnimo?
Aya, wakina Steven Nemes bwana we.
Nimo. Alikuwa hatari sana. Alafu hivyo vikosi.
Magolikipa walikuwa wazuri.
Au hivyo vikosi unavyovitaja Sam, na kuna baadhi ya wachezaji wengi sana unaiona hii Kigoma hii.
Ndio. Naam.
Yaani master wengi walikuwa wanapita pale. Tabora pale kuna timu inaitwa Urambo.
Ndio.
Sawa. Urambo ile pale kuna na mafundi wengi sana.
Sawa sawa.
Wakitoka pale utaenda hiyo Simba Yanga, ukikutana na Pamba sasa. Pamba ndio kuna master wote unawajua wewe. Watu wakifika pale Simba anakula chuma tatu anarudi. Anapoa.
Sawa, tulikuwa tukizungumzia utabiri kama unakwenda kufanya kazi leo.
Sawa, bora. Utabiri wa leo unaweza pia ukafanya kazi, na inawezekana ukafanya kazi, lakini pia inawezekana kazi yake ikawa ngumu zaidi.
Ndio.
Yaani ulishawahi kuona jini katoka lakini mganga kafa.
Kivipi? Jini katoka mganga kafa, kazi ilikuwa ngumu.
Mganga kafa. Inaweza kazi ilikuwa ngumu kweli kweli. Inaweza pia ikawa kibarua cha kwanza kigumu sana kwa Hamdi, kocha mpya wa Yanga leo hii, kwa sababu anakutana na watu wapya, na naamini leo hatapanga kikosi. Atawaambia tu wachezaji ingieni uwanjani mkacheze, naenda mkaoneshe. Atatumia uzoefu wa namna ambavyo alikuwa amecheza nyuma. Wewe anza, ingia, ingia, na ataanza kutafuta kikosi chake sasa kuona namna gani, kwa sababu kila coach huwa na watu wake ambao wanaingia kwenye mfumo wake.
Kwa mtazamo huo wa Yanga, unaiona wapi Yanga? Ndio tuseme kwamba sasa ule mdororo unaanza kuja kuonekana ama kuna kitu gani?
Inawezekana pia kwa sababu msimu mmoja makocha wawili. Msimu mmoja makocha wawili mpaka sasa hivi, na huyu Ramovic ameshindwa kufika Valentine. Kwa hiyo kocha huyu wa tatu asipofanya vizuri, nilikwambia jana kuna vikosi viwili ambavyo huwa havina uvumilivu na makocha, ukifanya vibaya ama ikitokea kama huyu, sio kama amefanya vibaya, hajafanya vibaya.
Yeah.
Huyu yeye kilichokuja kutokea ni nafikiri ni ofa ambayo ameipata imekuwa kubwa tofauti na ambao walikuwa wamempa Yanga, na watu wamevunja mkataba. Kwa hiyo makocha wawili ndani ya msimu mmoja kwa Yanga, kitu ambacho kilitokea pia kwa Simba misimu ile wakati wanajitafuta pia na wao.
Sawa, tunakumbushwa kwamba mchezaji wa Tanzania aliyepatwa na janga hilo na kupoteza maisha alikuwa ni Twen Ali.
Okay. Sante. Na
Umeona eh? Huyo anaitwa Ankodeo Wangara huyo.
umeona bwana, kwa hiyo matukio mengi sana yametokea, na matukio ni mengi sana.
Ndio.
Mimi nakumbuka tukio moja pia lingine, nilikuwa Lake Tanganyika pale tumekaa, ilikuwa ligi ya mabingwa mikoa. Yule kijana bana, yani unajua kuna haya matukio yakiwa yanatokea ni kama utani, lakini unaona kabisa inakwenda.
Ndio.
Alikuwa ametoka Singida, timu ya Singida. Kwa hiyo amefika tu pale.
Sawa, naona naye floor manager wa pili naye atoe ishara ambazo zinakuwa zinaeleweka. Floor manager toa ishara zinazoeleweka, basi hiyo ni nini? Yani one love au one love.
Okay.
Tumebakiza sekunde chache tu tukapate matangazo. Kwa hiyo nawavutia kasi.
Okay. Bora dystopia hapo kwanza. Aha.
Kwa hiyo unatoa toa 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 toa.
Unajaribu kutoa mapigo na mwendo.
Mapigo na mwendo. Unaambiwa kwamba uzito wako na umri wako vinaendana.
Watu walipima uzito.
Hapana.
Uzito na umri.
Yerusumo. Watu walipima uzito. Wakapima vipimo vyote pale.
Hatari sana.
Subiri nije nikupe majibu.
Hatari.
Si sawa? Sema tena basi. Maana nakwambia unajua kuna miaka fulani hivi ilikuwaga wanatumia kwenye kile sehemu ya kupata ulabu. Yule mama alikuwa anauza ule ulabu, alikuwa wakati wa redio ilikuwa moja.
Okay.
Sawa bana, redio ya taifa. Sasa walikuwa na kile kipindi cha michezo kile kwa kinarukaga si saa 2 si saa 1 si dakika ngapi Walikuwa na kirekodi kile
Saa moja. Saa moja.
1:30.
saa 1:30 wakati ule walikuwa na kirekodi kile kipindi. Sawa bana, wewe umeenda kulapiga zako ulabu, ikifika saa 5 kasoro ama saa 4:30 usiku, yule mama muuza wakati ule alikuwa anatumia kanda, ana play kile signature tune, yani kile kimdundo kile cha kipindi cha michezo. Ting, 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 ting. Baba yake Chale si kafanya fanya na nini, unajua hivi sasa ni saa 1:30 bado mama lete mzigo.
Ndio.
Kumbe saa ngapi? Saa 4:30.
Sasa ukija ukitoka hapo unashindwa kurudi wapi? Kwako. Tuendelee Baitu.
Sawa, mimi nilikuwa namaliza. Sasa imemchukua sana.
Bado faili hazijasoma, nimeombea kuanzia juzi aweke ramu, aongeze ramu.
Sana, bado ina search bado Alafu na hii hali ya hewa sio nzuri sana.
Inamuathiri eh?
Sawa. Nilikuwa namzungumzia mchezaji mmoja alikuwa anatoka Singida kwenye ligi ya mabingwa ya mikoa ambaye yeye alianguka uwanjani na alizimia pale pale uwanjani.
Ndio.
Ehe. Yaani kwa katikati wenzake wanacheza, alipofika katikati wa uwanja akajishika tu kiuno. Akalala chini pale pale. Watu umeluka ile wanakwenda kukimbia sasa kumwangalia imekuwaje. Mwanzo ilikuwa ni kama asa alipita karibu yake akashangaa, huyu jamaa mbona anang'ata ulimi? Watu ndio watu wakaruka kukimbia, baadaye ndio hivyo.
Baada ya kushika kiuno akadondoka.
Bahati nzuri sana akakimbizwa, unajua wale Tanganyika hospitali Maweni kwa hapa pembeni tu hapo.
Ndio.
Kwa hiyo akapelekwa hospitali, hali ikarejea ikawa vizuri. Matukio fulani ambayo yapo kwenye mpira wa miguu, yapo yanatokea, mambo mengi sana yanatokea. Bana, na kocha sasa ameingia mpya, kocha wa Yanga ni mpya. Kati namalizia malizia hapa niondoke. Jose Mourinho kocha alikuwa wakati huo amepita Chelsea, ameanzia FC Porto.
Naam.
Porto alifanya vizuri sana, akachukua UEFA Champions League Porto ile ya kwake. Baada ya pale alikutana na mtu anaitwa Didier Drogba.
Naam.
Didier Drogba tunafahamu ni tembo kutoka Tembo Afrika, Ivory Coast. Alikwenda akacheza Ufaransa. Baada walikutana akamwambia huyu mtu nimemkubali sana, akamwita akamwambia siku moja wewe itabidi ucheze kwenye timu yangu mimi. Jose Mourinho akachukuliwa klabu ya soka ya Chelsea. Fika pale Chelsea akamwambia mtu wa kwanza, akasema namhitaji mtu fulani Mwafrika, mtu wa kazi sana. Wakati huo watu bado hawajaelewa shughuli yake. Akawaulizwa kwa nini, akasema nileteni, mimi ndo namtaka. Kwa nini? Akasema namtaka tu Drogba, maneno mafupi sana.
Nileteeni basi, mimi najua.
Nileteeni Drogba. Na wakati huo Abramovich tajiri Kirusi ameichukua Chelsea, anahitaji Chelsea iliyotaka ya moto sana. Kwa akamleta Mourinho akiwa moto, ndo hapo alianza The Special One.
Ndio.
Ile jina likawa maarufu sana. Kwa hiyo kufika pale akamleta Drogba, msimu wake wa kwanza Drogba kufanya vizuri. Alistruggle kweli kwa sababu ya mazingira zoe na nini na nini. Baada ya muda Drogba akawaka. Mpaka leo Drogba ni legend wa Chelsea. Sasa nakupa story ya Mourinho kwa sababu Mourinho alipotoka pale aliondoka. Alipofika Madrid anataka kurudi Chelsea. Umeona kocha wa Yanga sasa ameingia mpya. Huyo wakati yuko kule anarudi Chelsea, akatangaza mchezaji Juan Mata ajiandae kutoka, yupo katika mifumo yangu.
Yake.
Na anaitoa pale, mchezaji akaondoka kuelekea Manchester United akiwa moto, wakati watu wakiamini ndio mchezaji bora wa klabu.
Bwana, mimi nakushukuru sana na mengine yatakuja katika Sports Corner.
Bwana, asante sana. Kuna dondoo pale mchana kwenye jioni kwenye mseto kwenye duru zetu pale watakutana nazo, lakini pia usiku pale.
Ndio. Naam.
Mimi nafikiri baada ya hapa sasa nikajaribu kuwa namna ya kuweza kuzuia namna fulani nijiweke sawa. Unajua fanya kazi lakini
Usitangulie, yani usitangulie. Yani naomba kabisa yani usitangulie.
fanya kazi lakini kumbuka kujenga mwili.
Nabidi niongee na Jibril mapema kabisa kwamba bwana Baitu kwa anakuja, kwa hiyo naomba asitangulie.
Hatari sana.
Bwana, shukrani sana.
Bana, asante sana.
Pamoja sana.